Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina habibina Muhammadi ajma'in wa ba'du. Ndugu zangu watazamaji wangu wapendwa, karibuni katika kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha Sagai Online TV, na ni kipindi kizuri kabisa ambacho kinapatikana katika chaneli yako pendwa. Vile vile unatafuta katika chaneli inaitwa RK TV 255. Karibu, karibu, karibu sana ili tuweze kuendelea na masomo yetu kama ilivyokuwa ada yetu. Leo ninapenda nikwambie jambo moja, tena jambo zuri kabisa kabisa, nikiwa katika mandhari kama unavyoiona hapa. Watu wengi wamezoea kusema kwamba mguu wa kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama yeye ameweza kuombea dua, lakini hawaelewi maana yake ni nini. Mimi leo nipo kwa ajili ya kuweza kukufafanulia ni jinsi gani, ni utaratibu gani ambao unatumika katika msemo huo. Kwanza kabisa, ndugu yangu, napenda kukwambia jambo moja. Wako watu wanafanya kazi mbalimbali mbali. Kuna askari polisi, kuna askari jeshi, wako wajenzi, wako wabeba mizigo, wako makarani maofisini. Lakini yote haya ni mandhari tu ya kutafuta maisha katika hii dunia. Lakini unashindwa kuelewa siri kidogo. Ni kwamba wakati mwingine wewe unakuwa huwezi ukawa unaelewa ni kwa nini hali maisha yako yanakwenda yanakuwa ni magumu. Unasema nimefanya kazi ya kujenga mathalan miaka 20 au nimefanya kazi ya kubeba mizigo miaka 30, lakini mpaka leo pengine sina hata kibanda cha nyumba. Ndugu yangu mpendwa, napenda kukukumbusha na kukueleza kwamba si kweli. Kila kitu katika dunia hii Mwenyezi Mungu amekiumba kina utaratibu wake. Hakika jambo hili utaratibu wake upo mzuri kabisa. Utaratibu upo. Kila Mwenyezi Mungu alipokujalia katika sehemu yako unayotafutia riziki, kama ni fundi ujenzi, basi unjue kabisa kwamba unaweza ukifuata utaratibu wake, unaweza ukapata makontrakt yale makubwa makubwa na unaweza ukafanikiwa katika mandhari yoyote ile. Wewe kama ni mwalimu, angalia sana ndugu yangu, unasema kwamba ualimu haulipi. La hasha, ualimu unalipa. Ni mpangilio na ule utaratibu na kuangalia nyota yako ni namna gani inavyokwenda na namna gani unavyoweza kuipeleka ile manadhiri yako, basi moja kwa moja ukampata kadimu, kadimu huyo akawa ni mzuri, akaweza kukusaidia katika kuendesha yale mambo yako. Ndugu yangu mpenzi, watu wengi wameweza kusema kwamba mguu wa kutoka mtume kauombea, lakini hawajui ni kwa nini wanasema ile kauli. Ni kweli kabisa. Ndugu yangu mpenzi, napenda nikueleze kwamba wewe kama ulivyokuwa umezaliwa katika nchi yenu, ukikaa sana ukaona kwamba maisha yanakuwa ni magumu, mipango yako haiendi, utaratibu wako unakuwa ni mbovu, basi ndugu yangu, kitu kimoja ninachokueleza na kueleza kwamba unatakiwa kuhama. Ndio sababu ya mguu wa kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameuombea. Pia ukumbuke kwamba unapoambiwa kwamba mguu wa kutoka umehama, unaweza ukaondoka katika namna ya kuhama. Sio kuhama kwamba unakimbia, hasha lillahi, unahama kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha na mazingira. Huko unakokwenda utawapata marafiki wapya. Kwa mwanamke ambaye alikuwa hajaolewa atawapata wanaume wapya. Kwa mwanamume ambaye ameshaoa basi utawapata wanawake wapya, utawapata marafiki wapya, ndugu wapya, habari mpya, hali ya hewa mpya, kila kitu kinakuwa kipya kama ulivyozaliwa kutoka katika tumbo la mama yako kisha ukaishi duniani. Hali kadhalika unapotoka kwenda kule utayafanya mambo mengi na mawazo yatakuwa ni mawazo mapya. Sio kwamba umekaa, mimi maisha magumu, nifanye nini? Utabakia kuwa ni mtu wa kupiga piga majungu. Sasa hayo ndio mabaya kabisa katika maisha yetu. Ndugu yangu mpenzi, ninakushauri kitu kimoja, uhame mahali ulipo. Ukiona mambo yamekuwa magumu, utoke kitongoji kimoja uende hata kitongoji kingine. Utakutana na mambo yote mapya, utafanya mambo yote mapya. Hapa huwezi kuchoma mahindi, lakini ukifika huko utafungua jiko lako, utatafuta mkaa, utachoma mahindi, maisha yatakwenda na utapata mawazo mapya kadiri unavyokwenda. Na kukaribisha uendelee na kipindi hiki katika awamu zetu mbili. Kitu kitakachofuata sasa hivi nitakuelewesha ni kadimu gani ambaye yeye anaweza akakuongoza mpaka ukaenda katika mipango hii ukaweza kufahamu kwamba inakuwaje. Fuatana nami katika kipindi kijacho niweze kukueleza mambo mazuri kuhusiana na makadimati. Kulike ili uweze kuandamana na mimi katika vipindi hivi. Kumbuka namba za simu ni kama zifuatazo: ni 0621 76 76 30 30 au ni 0 6 9 3 05 30 30. Mpaka hapa nakukaribisha, nasema wahadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ima baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, awali ya mambo yote ndugu zangu, nimerudi tena katika hatua ya pili ya kuweza kukuelewesha nini maana ya mguu wa kutoka. Kumbuka kwamba mguu wa kutoka nilizungumza katika episodi yangu ya kwanza nikazungapi. Kwa hiyo huweza kukupa historia nyingi. Kwa hiyo unapokuwa unasoma nao jifunze sana historia, usidharau sana kipindi cha historia. Mtafute huyu jini ili uweze kuweza kufanikisha. Ni kazi kidogo tu. Mimi nimefika hapa takriban kiasi cha nusu saa tayari nimekwisha mpokea na ninaye katika begi yangu, ninaondoka sasa na kwenda kufanya naye kazi. Wewe ndugu yangu usiache kusubscribe, kulike na kufanya mambo mengine. Ni sanduku la amini, namba ya simu ni 0621 78 30 30. Namba nyingine ni 0693 05 30 30. Fuatana nami uweze kuangalia mwenzako, ndugu yako, ninanufaika vipi na huyu Ashura. Utakukaribisha, utanipigia simu, utalaiki ili tuweze kuongea na wewe uweze kumfahamu Ashura kwamba nimeweza kumpata na amekwisha nifanyia nini. Baada ya siku 4 unaweza ukaongea na mimi nikakupa faida zake. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.